Tuko na Habibu, hongereni kwa kuweza kupata sare kwenye mchezo wa hatua ya kutoana magoli 2-2. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili, kwamba watu wacheza nao. Al Ahly ni timu kubwa sana na tena timu ngumu, yaani kitu ambacho sio cha kujificha, lakini nashukuru kwamba tumepambana. Matokeo tuliyopata japokuwa sio rafiki kwa nyumbani, lakini pia si haba, maana kucheza na Al Ahly pia una asilimia nyingi za kuweza kupoteza. Pia nashukuru kwa matokeo tuliyopata, ni kazi la benchi la ufundi na wachezaji wetu kwenda kupambana ugenini, chochote kinawezekana.
Ukisikia mtu anasema Robertinho amekariri kupanga kikosi katika mchezo huu, una comment yote?
Yaani ninachopenda kusema ni hivi, tumepata matokeo ya 2-2, ni matokeo ambayo sio mazuri kwa uwanja wa nyumbani, lakini sio mabaya kwa timu tuliocheza nayo. Ni kazi la benchi la ufundi na wachezaji kwenda kupambana away kuweza kuhakikisha kwamba Simba tuweze kuvuka hatua hii. Sina ya zaidi.
Sawa, tumeona mchezo wakati unacheza, mlitangulia mechi, mlifungwa mkafanya comeback na mkatangulia mechi. Ukosefu papara ilikuwa kubwa sana, Simba akatengeneza makosa mkaadhibiwa. Ni experience ama ni uwezo mdogo wa wachezaji wenu ndio uliosababisha hili katokea?
Al Ahly ni timu kubwa kwetu sisi na Simba imecheza vizuri, bado hajafungwa. Matokeo tuliyopata ya 2-2, napenda kusema sio matokeo mazuri, lakini tumeyapokea na sio mabaya. Tunakwenda kupambana away ili mradi Simba iweze kupata matokeo chanya ya kuweza kuvuka. Sina la ziada.
Lakini mmezoea kuwa mnawafunga Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa Bigi, miaka miwili mfululizo Al Ahly amekufa. Msimu huu mmepata sare tena kwenye hatua ngumu ya kutoana, hamuoni tayari msherusha karata yenu?
Yaani napenda kusema hivi, matokeo ya 2-2 tuliyopata leo, tuna uwezo wa kwenda kufanya lolote ugenini. Yeah.
Tokea mashindano ya kimataifa yameanza Bigi, mmecheza na Power Dynamo sare ya 2-2, mkaja na kurejeana na Power Dynamo sare ya 1-1, leo tena na Al Ahly sare ya 2-2. Nini kinachowatafuna Simba kwenye mechi za kimataifa? Mmeshindwa kurudi na ule moto wenu ambao mlikuwa mkiufanya katika miaka ya nyuma.
Simba tumecheza vizuri, tumecheza mpira mzuri, na ndio maana tujafungwa, tumetoka 2-2 na Al Ahly. Kwa hiyo mimi sipendi kuyazungumza yote, mimi naangalia game ya marudiano. Nasema hivi kwamba wachezaji wakienda kufocus ugenini wana uwezo wa kupata matokeo ambayo Simba yakamfanya asonge mbele.
Neno lako kwa mashabiki wa Young Africa, wa Simba, una nini la kuwaambia?
Bado hajasema. Mimi nikwambia kitu kimoja kwamba mimi napenda kuambia mashabiki wenzangu, naona kila mmoja mpira umeisha anaongea kwake. Ila tu napenda niwaambie kwamba huu ni mpira na ni matokeo tuyapokee. Timu yetu imepambana, tuombe dua ikafanye vizuri ugenini. Basi lawama hazina nafasi. Yeah. Kwetu ni wa uwanja wa Taifa. Ila sisi tumetia hela tu basi.
Kwa hiyo Jumatatu ipigwe hapa.
Uwanja wa Taifa yote anaweza kucheza. Hata Gwajima, hata Mwamposa anaruhusiwa kuja kufanya kongamano lake.
Kwele kwa Ndiku dabi cheza.
Safi. Yeah.
Lakini ukinyonge.
Amna, sio kinyonge bwana, ongea bro. Hadi sauti imekauka, sikuwa nashangilia. Sio kinyonge. Mimi nasema tu kwamba matokeo sio mabaya, sio mazuri kwetu. Lakini tukapambana ugenini, chochote kinawezekana.
Shukrani.